Ikiwa leo unaumwa alafu unasikia maneno ambayo tofauti hayako sahihi katika kimsingi ya kibinadamu, lazima hata kama kuna maradhi unaweza kuanzisha maradhi mengine yakaongezeka tofauti na yale. Kwa mfano labda utakuwa unaumwa malaria leo, ukasema na kuna mtu anakuongea bana hivi na hivi na hivi, na binafsi kwa mfano mimi hapa, bwana Dalali Jumaa yule Majumba au dalali Nigeria kwa jina jingine, bwana kuna moja mbili tatu anafanya kitu kama hichi. Leo kama nilikuwa naumwa malaria, lakini yale matamshi ya watu jinsi watu wanavyoniongelea, nikajikuta pengine kama ni mtu wa sukari, sukari itapanda. Kama ni mtu wa pressure, aidha tuseme pressure kama ni ya kupanda sio ya kushuka, itaongezeka ama itashuka. Kwa hiyo tayari nitatoka katika tatizo jingine, nitaongeza tatizo jingine, lakini yote imechangiwa na huyu ambaye anaongea maneno ambayo naye atakuja ataumwa, anaweza kaumwa au atakuja ataumwa, lakini pia bado ana mapungufu ambayo mimi na wewe hatuyajui. Mimi binafsi ni mapungufu yangu, lakini mazuri mimi ninayo, na mwingine pia na mapungufu yake, mazuri anayo. Yaani kwa kifupi kwamba hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Mkamilifu ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndo akosei na hata kosea mpaka kiama kinasimama. Sasa unajua Konki Master katika kumfuatia kwangu mimi binafsi ni mtu wa kuponda ponda, kumponda ponda kila mtu.
Ndio alivyo Konki.
Ndio alivyo, ni mtu wa kuponda ponda kila mtu, akimwongelea huyu anamponda, akimwongelea huyu anamponda. Kwa hiyo mi bado sijaona Konki Master kuna mtu labda anaweza akamuongelea kwa sifa nzuri, sijamuona.
Nawaambia Watanzania mniamini mimi nikisema kitu.
Huo ni uongo.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTVTanzania.
Nipo na Dalali Jumaa Majumba tuzungumze kuhusu alichozungumza Dudubaya, yani Konki Master, namna alivyomsema vibaya Mkubwa Fella ambaye ni meneja aliyewasaidia vijana wengi mpaka leo wanafanya vizuri kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hii ni baada ya mke wa Mkubwa Fella kuzungumza kwa Watanzania kwamba jamani, Mkubwa naumwa, lakini wale aliyewashika mkono hawaonekani kuja kumpa pole, kumfariji na kumsapoti kwa chochote kile. Sasa nikaona nizungumze na Dalali Jumaa Majumba. Bwana Dalali Jumaa, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama kabisa, kwema?
Ah, kwema, tunamshukuru Mungu. Ndio.
Bwana, na imani kabisa umepita kwenye mitandao na umeona mwanamuziki wa zamani Konki Master namna alivyozungumza baada ya kupata taarifa za kuugua kwa Mkubwa Fella ambaye aliwashika mkono vijana wengi sana kwenye muziki mpaka leo hii wana majina makubwa, wanamiliki mandinga, wanamiliki, yani wana mafanikio makubwa sana. Karibu.
Bwana Dudubaya mimi nimemsikiliza tena, bahati nzuri nimemsikiliza leo, nimempatia kwa undani zaidi, lakini kwa namna moja ama nyingine alichokifanya sio sahihi, kwa sababu ndugu yetu Saidi Fella anaumwa, lakini tukitoa tabaka la dini, yule ni mwanadamu mwenzetu na ndugu yetu ambaye ni mpambanaji kama sisi. Kwa hiyo Saidi Fella ameshika watu wengi sana mikono, wengi wengi, naamini kuna ambao wamefanikiwa na ambao hawajafanikiwa, kwa sababu safari ya mafanikio ni Mungu mwenyewe anapokupangia, kwa sababu unaweza kupambana sana usifanikiwe, lakini vile vile unaweza kupambana kidogo ukawa umefanikiwa. Sasa alichokiongelea Dudubaya mimi binafsi siwezi kukisapoti, kwa sababu hata kama yeye Dudubaya kuna baadhi ya mapungufu ambayo Saidi Fella amemkosea, hakupaswa kuongea vile. Ndugu yetu yupo katika mtihani wa kuumwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika mtihani wa kuumwa inapaswa asaidiwe kwa namna moja ama nyingine, pasipo kuangalia mapungufu yake au madhaifu yake au mazuri yake.
Anasema kwamba hata akifa mimi siwezi kwenda kumzika, sio na nini.
Nimemsikia akisema hata akifa na akasema kwamba, na alimtaja mpaka Bwana Ruge nadhani kwamba Ruge huko aliko atajua mwenyewe na Mungu wake. Kwa hiyo kwa kifupi ile haiko sawa, kwa sababu mimi naamini binafsi hata huyo Saidi Fella katika mapambano ya kiulimwengu sidhani kwamba kuna sehemu moja ama nyingine hakuwahi kukutana na Dudubaya, labda Dudubaya akafanyiwa jambo dogo hata jema dogo na Saidi Fella kwamba aje kutokea, sio kweli. Lakini mara nyingi sisi wanadamu tunavyoishi, ukimfanyia mtu mema utafanya mema, lakini pale inapotokea labda umefanya jambo dogo ambayo ni baya chache sana, ile baya basi litapakaa kuliko ule wema ambao umeufanya. Kwa hiyo hakuwa sahihi ndugu yetu.
Anasema kwamba aliwadhulumu wasanii zamani.
Hilo la kusema kwamba amewadhulumu wasanii zamani na yeye hapana, hilo mimi siwezi kusema kwamba amewadhulumu ama hajawadhulumu, kwa sababu sikuwa na ushahidi katika hilo. Lakini mimi ninavyoamini kwamba Said Fella amewatoa vijana wengi na vijana wengi wameshika mkono, lakini tukirudi nyuma kidogo kufuata kumbukumbu za kiutu uzima kwamba sababu mtu anapokudhulumu au anapokufanyia ubaya pale pale kwa muda mchache utajitoa, lakini wale vijana wameshika nao muda mrefu sana, ameishi nao. Kwa hiyo hayo mambo mpaka kundi likaja likafa wakachangukana, hayo ni mambo ambayo yako ndani ya kundi lenyewe ambayo mimi siwezi kulifahamu, hata wenda wewe huwezi kulifahamu.
Wengi wameenda mbali kwamba labda Konki Master alishawahi kutendewa labda jambo baya na mkubwa, ndio maana jamaa na hasira na jaziba.
Sasa unajua Konki Master katika kumfuatia kwangu mimi binafsi ni mtu wa kuponda ponda, kumponda ponda kila mtu.
Ndio alivyo Konki,
Ndio alivyo, ni mtu wa kuponda ponda kila mtu, akimwongelea huyu anamponda, akimwongelea huyu anamponda. Kwa hiyo mi bado sijaona Konki Master kuna mtu labda anaweza akamwongelea kwa sifa nzuri, sijamuona. Labda kidogo nijaribu kumfuatilia nikakuta kidogo anambembeleza bembeleza kumuongelea vizuri kidogo bwana huyu kijana wetu mdogo wetu nani Diamond Nasibu Diamond kidogo. Kwa hiyo kwa mtu kama yule kumuongelea vizuri Diamond, unajua sasa hivi watu nao wanalenga, unajua kwamba mimi nikimwongelea vizuri Diamond au Harmonize kuna chochote kitu ambacho naweza nikafanye vijana nikasema nikapata au nikaokota. Kwa hiyo katika kumfuatilia bwana Konki Master Dudubaya, mimi sijai kuona kwamba labda akamwongelea huyu vizuri akamwongelea vizuri, kwa sababu haiwezekani katika jamii kwamba baadhi ya watu kama 6, 7, 8 wale wote wana mapungufu. Je, wewe kama mwanadamu, je, kuna mapungufu ambayo wewe unayo? Sisi tunafahamu, na kama sisi tunafahamu tushai kuongelea mabaya. Kwa hiyo haiko sahihi kwa upande mmoja. Naamini pia binafsi atakuwa kuna mtu naye ambaye kamshika mkono mpaka pale alipofikia. Hakuna wote sisi tunashikana mikono, lakini ni siri zetu. Wewe kuna mtu akushika mkono, mimi kuna mtu kanishika mkono, lakini hata mimi pia nyuma yangu mimi kuna watu nimewashika mikono. Naam.
Na wanakula maisha vizuri,
wanakula maisha vizuri. Mimi kuna watu nimewashika mikono mpaka leo, wengine wako nchi za Ulaya huko, wako mbele, wengi wengi wako mbele huko, na pengine mpaka kufika mbele huko mchango wangu mkubwa umetoka kwangu mimi, aidha ni passport labda bana shika ba $1,000 hii $2,000 itakwenda kusaidia watu. Wapo watu kwa Italy, wako Amerika, wako nchi mbalimbali, lakini leo hii mtu ukimcheki hata WhatsApp leo unaona kabisa tiki zimetiki mbili kabisa kasoma, lakini atakujibu mwezi ujao. Sasa manake nini?
Anakuambia nilikuwa busy na amesoma message.
Nilikuwa busy, lakini si kwamba labda ulimcheki katika mazingira labda ya kutoka kumuomba msaada. Mimi brother simuombi msaada mtu. Mimi msaada wangu namuomba Mungu peke yake. Sasa isipokuwa tu ni kucheki wewe, nikujulie hali kama ndugu yangu, tumeishi wote, tumesoma wote shule na nini, inakuwa kama hivyo.
Mkubwa huenda akawa yupo kwenye hali gani baada ya kuona makauli mazito kama haya ya Dudubaya?
Kwanza nirudi nyuma kidogo, kwa sababu maradhi hayachagui. Maradhi yanaweza kupata mtu aina yoyote. Maradhi yanaweza kupata wewe, yanaweza kunipata mimi. Leo mimi nawe hapa tunaongea live. Mimi siumwi wala wewe huumwe, lakini pengine unaweza kutoka hapa kwa safari ya kuelekea nyumbani kwako usifike kwa kuta na maradhi na mauti ukakukuta. Lakini jambo la kumwongelea vibaya mkuu Said Fella akiwa yupo kitandani, ile haiko vizuri sana, kwa sababu ikiwa leo unaumwa alafu unasikia maneno ambayo tofauti hayako sahihi katika kimsingi ya kibinadamu, lazima hata kama kuna maradhi unaweza kuanzisha maradhi mengine yakaongezeka tofauti na yale. Kwa mfano labda utakuwa unaumwa malaria leo ukasema na kuna mtu anakuongea bana hivi na hivi na hivi, na binafsi kwa mfano mimi hapa bwana Dalali Jumaa yule Majumba au Dalali Nigeria kwa jina jingine bwana, kuna moja mbili tatu anafanya kitu kama hichi. Leo kama nilikuwa naumwa malaria, lakini yale matamshi ya watu jinsi watu wanavyoniongelea, nikajikuta pengine kama ni mtu wa sukari, sukari itapanda. Kama ni mtu wa pressure, aidha tuseme pressure kama ni ya kupanda sio ya kushuka, itaongezeka ama itashuka. Kwa hiyo tayari nitatoka katika tatizo jingine, nitaongeza tatizo jingine, lakini yote imechangiwa na huyu ambaye anaongea maneno ambayo hayako timamu katika jamii.
Okay. Kwa hiyo Dudubaya huenda akamzidishia mambo mengine Mkubwa Fella kwa namna Dudubaya alivyoongea haya maneno mazito, kusema kwamba si mwamba hakuwa hivi, yani alikuwa hivi, hakuwa hivi.
Nirudi nyuma kidogo, kuna clip moja nilifuatilia, kuna bwana mmoja jina kidogo nataka nimuhifadhi, alikuwa anaishi miaka South Africa. Aliishi South Africa miaka 6 takriban, kama miaka kama 36 pasipo kupiga simu kwa baba wala kwa mama Tanzania hata siku hii, mpaka anapatwa kule na maradhi, wanamchukua wanamleta Tanzania hapa, anakuja hapa, baba yake na mama yake wamefariki, ushanifahamu, lakini hajawahi kumpigia baba yake simu wala mama yake simu. Lakini sasa leo hii bwana amepata ugonjwa wa stroke, Stroke inamaanisha kwamba mkono na mguu havifanyi kazi. Amekuta baba amefariki, mama amefariki, leo amefikia kwa mdogo wake ndio anamhudumia tena wa kike. Imagine sasa, inabidi sasa shemeji ya mtu ndio ifike mahala anapotaka kwenda kujisaidia amsafishe, lakini bwana yule yule kuna jamaa yake ambaye alishaishi naye South Africa, sasa hivi naye yuko Tanzania. Ikafika mara baada ya muda anatoka pale, anampelekea matunda nini, anamtoa ndani, au anapiga story, anampa hadithi au story za kule kule South Africa, yani kwamba anakuwa anamfariji kwa maneno mazuri na hadithi nzuri. Hivyo ndivyo anavyotakiwa mgonjwa, lakini sio leo hii mimi niko kitandani naumwa, unaanza kuniongelea bwana, bwana amenidhulumu, hiyo bwana iko hivi na hivi. Ah, hiyo sio sahihi katika jamii.
Yaani unaumwa unasema vibaya,
Unasema vibaya, sio sahihi. Wala sisi katika jamii hata dini zote mbili, mimi nikichua dini mbili ambazo ni kubwa ni dini ya Uislamu na Ukristo. Kwa hiyo sidhani kama kuna dini yoyote katika hizo mbili kwamba imesema katika vitabu vyake kwamba mtu anapoumwa aongelewe kwa mabaya, au mtu anapokuwa ameshakufa basi tumuongelee kwa mabaya au tumwombee mabaya. Hicho kitu hakipo, na ndio maana tumehusiwa katika vitabu vya dini kwamba mtu anapokuwa amekufa basi hata kama na mabaya yake tusiongelee yale mabaya, tuyaongelee yale mema. Huenda yale mema mtakapokuwa mnaongelea basi kawa ndio faraja kule aliko kaburini.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.